Wizara ya Ujenzi ni mdau mkubwa sana kwenye masuala ya usalama barabarani, na ndio maana na yenyewe imeshiriki katika maadhimisho haya ambayo yenye kauli mbiu endesha salama ufike salama. Katika kutekeleza shughuli za masuala ya usalama barabarani, Wizara ya Ujenzi imejikita katika maeneo mbalimbali. Eneo la kwanza ilikuwa ni kutunga na kuratibu utunzi wa Sera ya Taifa ya Usalama Barabarani ya mwaka 2009 ambayo kimsingi ilizaa miongozo mbalimbali. Moja ni mwongozo wa kufanya tathmini ya ukaguzi wa barabara ili kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo ni hatarishi yanabainika, lakini pia kukarabatiwa au kutibiwa ili barabara iwe salama. Mwongozo mwingine ni mwongozo wa kufanya usanifu wa barabara ambayo iwe ni salama ikijumuisha makundi yote ya watumiaji wa barabara kwa maana ya vyombo vya moto na watembea kwa miguu. Wizara ya Ujenzi imekasimiwa majukumu ya kupitia taasisi yake ya TANROADS imekasimiwa majukumu ya kutengeneza barabara, kuzifanyia ukarabati, lakini pia na kuzitunza. Katika mtabaini kwamba ukiangalia mfano wa hii road model tulioiweka hapa ndiyo inayotumika teknolojia ya ujenzi wa barabara katika mazingira mbalimbali. Na ujenzi wa barabara hii ime accommodate miongozo mbalimbali ya usalama barabarani. Utaona kuna michoro ya alama barabarani, kuna alama za barabarani, lakini utaona tumeweka miundombinu mbalimbali. Kwa mfano ukiangalia kuna madaraja ya juu kwa maana flyover, utaona kuna interchange tumeziweka, lakini pia utaona kuna vivuko mbalimbali ambavyo tumeviweka ili kuweza kuwasaidia watumiaji wa barabara kuvuka salama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Lakini Wizara ya Ujenzi pia imejikita kwenye maeneo ya teknolojia ili kuhakikisha kwamba usalama barabarani unazingatiwa nyakati zote. Moja ya teknolojia tulianzisha mradi wa majaribio ya kufunga automated speed control surveillance camera kwenye maeneo ya Ubena Zomozi na Bwawani, mkoa wa Pwani na mkoa wa Morogoro. Tangu tulipofunga mfumo huu kuanzia mwaka 2016 tumefanya tathmini yake kuangalia kama imeleta tija. Tumebaini ajali nyingi zimepungua kwa asilimia kubwa sana katika maeneo hayo ambayo yalikuwa ni hatarishi. Sasa kwa kutokana na hiyo, jukumu hili limekasimiwa pia Wizara ya Mambo ya Ndani kuendelea kufunga mfumo wa namna hiyo kwenye mtandao wa barabara nchi nzima. Na sasa hivi wako kwenye hatua ya kufanya usanifu na utekelezaji wa mradi huo utafanya kwa njia ya PPP. Tunaamini mfumo huu utakuwa ni mwarobaini wa ajali za barabarani ambazo zinatokea katika nchi yetu ya Tanzania. Lengo ni kupunguza ajali barabarani, lakini kupunguza vifo na majeruhi yanayotokana na ajali za barabarani.